Sisi tushazoea. Wao si Yanga wanakula supu, Simba wanaenda kusoma albadili. Si ushaelewa mpaka hapo? Yanga wanakula supu, Simba wanaenda kusoma albadili. Kuna utofauti. Sisi tumejiandaa, na sisi mechi zote na Simba huwa tunajiandaa.
Nassoro, naona supu mambo.
Labda nikwambie, sisi hivi ndio kawaida yetu. Sisi kawaida yetu, labda nikwambie, sisi hatuwezi kufanya mazoezi tunaenda kucheza na Mzalamo. Sisi hatuwezi kufanya mazoezi tunaenda kucheza na Kisugu. Si ushaelewa? Sisi mazoezi yetu leo ndio tumewambia kwenye supu. Ukiona Yanga wanakula supu hivi, basi ujue mechi ya Simba, Simba hatoki.
Kwa mna uhakika?
Sasa uhakika si unaona watu wanavyokula, watu tuna furaha. Hebu angalia upande wa pili.
Nassoro, msije mkatia aibu.
Sisi hatuwezi kutia aibu rafiki yangu. Watu watajua sisi tunaongea mpira tunajua au hatujui. Ndio wataenda kuona Kinondoni. Kinoboi, wenyewe wanaita Kinoboi. Sio wazao wa Kinondoni, tunaita Kinoboi.
Mshajipata wachezaji mnao?
Sisi wachezaji tunao na ndio maana tunakunywa supu. Upande wa kikeni unaona wanafunga Ramadhani. Ndio maana nikakwambia kuna tofauti kati ya GSM na Mwindi hapa sasa.
Kwa hiyo hii ni mambo yenu mshazoea.
Sisi tushazoea. Wao si Yanga wanakula supu, Simba wanaenda kusoma albadili. Si ushaelewa mpaka hapo? Yanga wanakula supu, Simba wanaenda kusoma albadili. Kuna utofauti. Sisi tumejiandaa, na sisi mechi zote na Simba huwa tunajiandaa.
Sio kwamba mnaogopa.
Hatuogopi, kujiandaa ndio inahitajika shwangu.
Nassoro, sio kama mnaogopa kwa sababu tunaona kwenye mazoezi mnakamia sana mazoezi.
Sisi hatukamii. Sisi tupo tayari tufungwe na madereva pikipiki, sio Simba. Nakwambia kama unaona tokea Simba ameambiwa tunacheza mashabiki wa Simba na Yanga, Simba hawana raha mpaka sasa hivi.
Wana raha bwana.
Hawana raha.
Kwa nini sasa? Kwamba kwa sababu hajanywa supu?
Shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga. Sisi tukikutana na jezi nyekundu tu kama tuna aleji nazo.
Lakini hii si mechi ya kirafiki, kwani mnaijumlisha na nani?
Sisi na Simba hatuna mechi ya kirafiki. Sisi na Simba tukikutana dabi tu. Hakuna mechi ya kirafiki shewa.
Hata mashabiki?
Hata mashabiki dabi.
Bwana.
Tunaenda kuwapiga mara ya 7.
Hii inajumlishwa kwenye nani kwani?
Sisi tukishinda tunajumuisha, wao watajua.
Kwa hiyo kwenye zile 10 zinabaki ngapi? 3.
Tukishinda na hii tutaongeza 11. Kwa sababu hiyo imeingilia kati.
Hii ilikuwa haipo lakini.
Hii haipo, imeingilia kati.
Na mkifungwa ina maana zinapungua.
Haiwezekani. Labda kiama kitokee.
Mkifungwa si inapungua.
Nakwambia haiwezekani si kufungwa na Simba, haiwezekani.
Kwa ikatokea mmefungwa inapungua.
Haiwezi kutokea.
Nassoro.
Hivyo supu tunakula hivi hapo fungwa na Simba. Sisi tunakula supu namna hii, supu na chapati.
Hapo mfungwe.
Haiwezekani.
Hajawahi kutokea.
Hamna.
Nassoro, unacheza namba ngapi?
Mimi nishangilie.
Au siku hiyo utashangilia? Unazima ngapi pale?
Kwanza mashabiki wangu inabidi waje uwanja wa KMC. Godi Yanga, asante sana Godi Yanga.
Kwa hiyo Godi no, mkate wa Godi ukakupa.
Supu na mkate. Huu mkate labda nikwambie. Huu mkate laini. Mkate mzuri. Ukiutaka muone Godi Yanga.
Simba au ndio ule mkate unaosemaga kwa Simba kwamba mkubwa afu
Huu mkate si ndio maana nakwambiaga hapa.
sio bofla.
Simba kama mkate wa bofo. Ukimuona Simba kavimba anapiga kelele, lakini Simba ukimtia kwenye supu kama mkate tunakuwa laini unaliwa. Hapa nakwambia kitu kimoja, umeona hapa? Ndio maana nakwambiaje Yanga inaongozwa na Mwarabu. GSM unamzungumzia nani? Mwarabu. Simba wanaongozwa na Muhindi. Ndio unaona utofauti kati ya GSM na Muhindi.
Na maana hivi vitu kule havipo Nassoro.
Waulize kama waliwahi kunywa supu.
Wameandaa pilau siku ya nani ya kusoma nani dua.
Kwa hiyo hawa hawali mpaka wabadili.
Ndio wameandaa sasa.
Nikwambie kitu kimoja. Simba awali mpaka wasome albadili. Yanga wao kula na kunywa supu swala la kawaida. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya Simba na Yanga. Sisi tunakunywa supu, wao wanasoma albadili.
Lakini tunaona
Ila sasa hii albadili yenyewe waulize wao wasafi.
Wanaweza kaondoka.
Hili swala na ugeni jibu.
Wanaweza kaondoka wote.
Albadili inavyotakiwa kwenda kusoma kwa sisi Waislamu, kwanza uwe msafi. Je, wao wasafi?
Wanaweza kaondoka wote.
Hawajadhulumu? Kama hawajadhulumu jue albadili inapiga reverse. Mimi
Inaweza kaondoka na wote.
nakwambia tena, kama umezulumu albadili inapiga reverse, inarudi nyuma. Wataondoka ndugu zangu na Kisugu.
Mbona mtaja Kisugu?
Ndugu yangu yule.
Anaweza kaondoka.
Mimi na yeye njia moja.
Ana uwezo wa kuondoka.
Baba usiwe vivi, chukua mkate.
Mpe mkate, mpe mkate yale.
Kula mkate. Hii ndo raha ya Yanga bwana.
Kwa hiyo akina Kisugu wanaweza wakaondoka.
She wangu wewe tazama, wewe ukitaka kuona hata tukifuatana njiani, muangalie shabiki wa Yanga na shabiki wa Simba. Kuna vitu viwili tofauti. Shabiki wa Yanga utamwona kanawili, shabiki wa Yanga.
Tofauti unakuwa wapi?
Yaani utamwona kanawili. Ukimwona mtu kapauka tu, ujue shabiki wa Simba.
Ya bwana.
Sasa shabiki wa Simba wana raha gani? Mpaka hivyo nakuuliza swali, nenda kawaulize Simba mpaka leo wanahitaji nini? Wanahitaji mechi ya mashabiki, wanahitaji albadili, wanahitaji wao Mangungu aondoke au wanataka Matola aondoke. Waulize kitu gani wanachokitaka.
Ina maana sasa mmewaingiza kwenye mfumo.
Wameingia.
Usiniambie bwana. Kwa hiyo kwenye mfumo wameingia.
Sisi tunaenda kuwafunga.
Washaingia kwenye mfumo.
Tayari. Tayari mapema kabisa.
Au sio?
Yeah.
Ungependa pia kuambia nini washikaji?
Nani mashabiki wa Yanga? Sisi tunawahitaji mashabiki wa Yanga wote. Waliopo wote mikoani, sijui Dar es Salaam, tunawataka uwanja wa KMC waende kutuona na sisi. Maana sisi tunakosoaga wachezaji. Sasa waende kutuona, tunajua au hatujui tunavyokosoa.
Umemsikia kipa wa Simba washamtangaza Ankozala.
Anko nani?
Ankozala.
Kuna goli zangu mbili. Kama Ankozala golikipa, mimi na goli mbili.
Washamtangaza kweli, serious. Washamtangaza.
Sisi tunaomba marefa tuwajue mapema.
Lakini kipa yenu nasi unamuona?
Nani?
Si wanamta nani yule? Bigi Bigi.
Kipa si anadaka balaa. Kipa wetu anajua balaa.
Kobisi. Kobisi si ndio kipa wenu?
Sisi goli nataka Kobisi.
Hapo pale juu anafunga nani sasa?
Wapi?
Juu.
Juu kwa Yanga. Yanga juu tupo wengi, nipo mimi, kuna baba Yanga wote wanakaa juu. Mfamau wote juu. Maana nini Uchebe Yanga wote yaani
Uchebe jamaa wako anafanya mazoezi, anaikamia ile game mwanangu.
mwenyewe anafanya mazoezi.
Jana tumeona yuko uwanjani huko wapi sio anapiga zoezi. Anaikamia Simba sana.
Leo nitakukaribisheni, leo mimi jioni nitakuwa gym.
Na unaanza naye.
Nimeanza tokea juzi, leo nitakuwa gym.
Kwani wewe kambini utakuwepo?
Sasa nakosaje kambini? Mimi mchezaji nakosaje kwenda kambini?
Jamaa zako washaanza kwenda kambini akina Uchebe huko.
Sisi wote tupo kambini, she wangu. Muulize Uchebe, Uchebe, sisi tupo wapi? Tupo kambini si muda mrefu.
Eh? Kiwasha tu.
Yaani Simba hawatoki mechi.
Bana, supu ina ladha?
Tamu sana. Tamu sana.
Au sio?
Yanga kwenye supu hawakoseagi.
Bana fresh nasema.